Mababu.
Asante sana. Mababu.
Babu amekubali.
Wamekubali?
Amekubali utajiri ni wako.
Asante babu.
Nenda! Ah.
Sikuwahi amini mjomba Cheshari anaweza kuwa mkatili namna hii. Afikie hadi kiwango ya kuua wazazi wangu. Ndugu yangu Frank yuko wapi? Anaendelea vipi? Gloria naye tulipoteana, sijui aliko kutorokea, lakini Mungu si Athumani. Natumaini atawarejesha wote.
Mbona mnaniangalia? Watoto walikuwa wananiongelelea nini? Wamesimama wameacha biashara zao wako wananiangalia wakiniongelea nini? Ah, wacha niachane na niende shughuli zangu.
Ingia. Karibu karibu.
Asante.
Habari yako?
Nzuri sana.
Karibu kwenye kiti pale.
Asante. Shari, niko napita huku nje, watu wananiangalia wakiongea, shida iko nini? Kama wewe pia ni mhusika kwa ile mambo ya Patrick.
Hapana, mimi hakuna chochote nimehusika nayo. Labda tu wanakuangalia, labda wanakutamani.
Ah,
Maybe wanakutamani wewe. Siwezi jua labda shida iko wapi, lakini mimi yenyewe story na Patrick.
mi nilikuwa naenda, lakini kama unahusika kwa mambo ya Patrick, kijiji huku wanajua.
He, ni sawa. Wewe enda, lakini hizo story mimi sijui chochote.
Sawa, mi nimeenda.
Haya, sawa, kwa heri.
Sawa.
Haya. Hapa Chief Priest anakuja. Brooke ako wapi? Huyu kijana anafaa nimtafute leo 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 hii. Sasa hii maneno ni kama imeanza kujulikana kila mahali. Hapa. Brooke, wacha nitafute Brooke.
Ango Cheshari achukua mali yetu, ukaua wazazi wangu. Sasa Ango Cheshari, unataka kuchukua nini ingine tena? Wazazi wangu hayupo, dada zangu wamepotea. Ango Cheshari,
Naona ukifuata wazazi wako makaburini wewe.
Ango Cheshari,
Wewe mchinga, amuka, toka hapa, enda kwenyu mbio. Amuka, amuka.
Ango Cheshari, Mungu anakuona Ango Cheshari.
Sawa, acha nione.
Haki itapatikana lini?
Ya Mungu imedhihirishwa, mifugo imekufa, ndege zinaimba nyimbo za kisasi. E Mungu, saidia wanyonge.
Cheshari amebadilika. Nahisi anahusika na ya nduguye Patrick. Lakini yeyote anayehusika na hayo majanga atayalipia.
Ni kama tumejulikana bwana.
Na nani huyo sasa?
Huyo mzee inabidi tumpeleke kwa mganga kwa sababu ni kama tunatafutwa.
Labda ndio tumwangalie kama
Huyo mzee atatuharibia hesabu. Mganga si atapatikana.
Atapatikana saa hii.
Si tuende sasa, tuende.
Ewe mtu dhalimu, nimekuja hapa kukuonya. Hasira ya Mungu imeshuka. Kaa mbali na familia ya Patrick, sivyo utakufa.
Aki sijakula siku 3, kwanza nikuje. Aki tafadhali tu nisaidie.
Kwanza unatoka wapi wewe? Unatoka nyumbani wapi?
Natoka huko kijijini.
Sasa unatafuta kazi ya kinyozi.
Kazi yote tu.
Hapa mwenyewe naweza kumwoa baba mwenyewe, lakini lazima hapana.
Ya kinyozi unaweza panguza, unaweza hata panguza.
Hii kazi hapa ni kazi kidogo hapana, tafadhali pengine tu.
Hata naweza karibisha customer.
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Ah, chukua kiti, chukua kiti, chukua kiti. Karibu, karibu, karibu. Asante. Wazee zangu, mnipe ya kijiji.
Mzee Teshari, nikupashe yaliyojiri. Unajua ile mkutano ambayo juzi tulifanya?
Ni sisi ndo ambao tulikuwa tunaongelewa katika mkutano.
Mzee Tininja anasema ukweli.
Unajua kitu itia chief priest, maneno yote yote imejulikana.
Ukweli?
Chief Priest? Hey, naona hapa sasa tutarudi kwa mganga.
Mganga?
Ah, mzee Shashari kwa mganga hapana.
Wazee, naona nyinyi mmeanza kuingiwa na uoga. Itabidi mimi nene nitafute mzee Chemaindi twende naye kwa mganga.
Ah, hapana hapana. Ona hasira ya Mungu imeanza kushuka.
Na ndege wameanza kuimba nyimbo za kisasi. Hukumu wa Mungu uko karibu kushuka.
Maisha yamekuwa shubiri duniani, hakukaliki tena. Ni heri nijirushe kwenye mto, nife nipate amani mbinguni.
Hey, we kipofu wewe. Kipofu Frank. Nataka tuende kwenye kikao cha wazee na useme kila kitu ninachokuambia hapa hivi saa hizi. Wewe ndio uliua wazazi wako, ukasababisha madada zako wote wawili wakatoroka na wakienda. Usiposema hivyo, umesikia kijana? Usiposema hivyo, mimi mwenyewe nitakuua. Mjomba wako Cheshari, umesikia? Lazima nitakuua. Hata ukikufa sina hasara mimi.
Wacha niamini huyu bibi hakuteka maji mchana na hayuko hapa kunizuia kufa. Samantha, this is a chance of peace. Just die today. I must die today.
Naam babake. Uchote maji yako uniite, nitakupotezea watoto pia. Kumbe tuko hapa kwa lengo moja. Mume wangu aliuliwa na shemeji yake. Wasichana wangu wawili wakatoroka. Kijana wangu akafanywa kipofu. Naye shemeji yangu amekuwa mkatili kwa sababu amejawa na tamaa ya mali. Ni heri nife, sina amani duniani.
My both parents were killed. My brother was made blind by my uncle Chisha. My sister and I ran away from home to find safety. The world is wicked.
I must die. Samantha, dadako Gloria pia anakuja. Usijue. Frank.
Ndugu yangu Frank yuko.